Tukiwa gavana tatu za Ukambani, tulianza hii habari ya Azimio Ukambani, na sisi hatuna shida Wiper ikija katika Azimio hewala, lakini wakija wajue wamekuja wakiwa wamechelewa, na wakae viti vile watu wamechelewa ukaa. Lakini kuja kusema kwamba sasa wanataka viti vya mbele, tumefanya kazi, tunaendelea na kazi, hatutaki confusion. Huyu mzee hata wakati inasemekana ati namba 2 alipokwenda hapa Kitui akasema huyu ni project, ati ni project ya Uhuru Kenyatta. Sasa huyu mtu amekaa muda mrefu akipigania nchi, akawa prime minister, akafanya mambo makubwa na Kibaki pamoja na Uhuru akiwa deputy prime minister, akiwa minister of finance. Huyu anaweza kuwa project? Mtu ameungana na kila serikali, hata serikali ya Moi alijaribu kuisaidia to change it from within, mpaka akaona hiyo haiwezekani, hiyo ikashindikana, akasema bas, bye bye, akasema Kibaki tosha. Akaja katika prime minister akasaidia Kibaki kazi. Akaja hapa tena akasema Uhuru, hata ikiwa mimi ninaweza kuwa people's president nikachukua hii serikali kwa sababu watu wananipenda. Akasema mpaka ni handshake na huyu kuwe na amani. Wakati wote mimi nilikuwa nasaidia Kalonzo katika Wiper kwa sababu watu wa area hii waliniambia, wewe toka muungano kwa muda uende usaidie Raila na Kalonzo. Kitu tulikuwa tunazungumza wakati huo two terms ni kwamba Raila atatusaidia kubadilisha Ukambani. Tuseme kwamba hii Azimio ina maana, sisi tunaona ina maana. Tunaona mtu yule anaweza kusaidia Kenya ikaenda mbele kiukweli ni huyu Raila Amolo Odinga. Sawa? Kwa hivyo tutatembea sana hapa Ukambani, tuzungumze na friends hawa wetu wa Kikuyu, na sisi ni wamoja culturally na mambo mengi, hata kwa lugha. Tuwaambie hapa Azimio tunaona ni pazuri, tafadhali tunawaomba, tunawanyenyekea, tuwe hapa pamoja. Hata ikiwa kulikuwa na historia ya nini, inasemekana Raila Wajaluo hawajatairiwa, inasemekana ni wabaya, inasemekana na nini, hiyo si ni propaganda.